Nimeenda kuona wale vijana ambao walikuwa wanapiga hustle, na vijana ambao walikuwa wamejituma kwa usanii, ambao na side hustle ambao wanaifanya. Acha nifike hapo nione hustle gani ambao wanafanya na tujue hustle gani vijana hao wamejituma. Ah, nimerudi tena, mko aje?
Wagwan.
Yeah, ah, big up
Wagwan.
Waize.
man. Naona aki mnajituma smart sana.
Ai, sasa si ndio umetupata.
Yeah, kazi yenyu inavutia sana na nafurahia sana vile naona mnachapa hustle.
Eh, alo.
Hapa tuko kazi
Komboka daily.
Mko mboka.
Komboka.
Hustling hustling hapa na pale.
Yeah.
Eh,
Kama uko na viatu kaa hizi bado
Ehe.
dial that number.
unaleta tunakuundia.
Naleta mnaniulia zikiwa mpya ama mzee mnanitengenezea.
Hata zikiwa mpya kaa hizi viatu za shule sana sana unapata huwa zinabambuka.
Ehe. Huwa zinabam.
Juu watu ikitoka kwa duka huwa hawazishoni. So ikiwa kaa hii tuseme kama hii ni ya duka, tuseme imetokana hivi, tunaipaka glue, tunaipaka gum hapa.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Tukishaipaka hapa gum, then tunaishona.
Mhm. Sasa nikiangalia naona kuna viatu pia zingine mpya, zingine sio mpya. Kuna challenge gani?
Nauza bado viatu.
Kuna challenge gani ambayo mnapitia wakati mnahudumia customers wenu?
Challenge ni challenge ni challenge. Kuna kazi hainanga challenge.
Eh.
Kila kazi iko na challenge yake.
Kuna challenge yake.
Mm.
Kila, yani ninaweza kwambia kila biashara, ndio maana inaitwa biashara.
Eh, ni biashara.
Ni biashara. Na biashara ina maana kubali
Mm.
Mboka.
pia hasara.
Mhm. Eh.
So pia mimi hata kama ingawaje naunda, ukiona mimi naweza kuundia viatu hata kama nimeangalia huko.
Eh. Ehe.
Lakini najua ni aje niko kazi ya.
Najua uko kazi yako.
Najua niko kazi.
Na mhm.
So juu ni biashara inakuwa ni aje hii
Eh. Mhm. Mhm.
kazi haikosi hasara.
Eh.
So kwa changamoto yake ni mtu anaweza kuletea viatu upate juu ushaunda, ushafanya kazi, lakini
Mm. Ehe. Mm.
Apotee.
amepotea kitu kama mwezi ama miezi 2.
Mwezi bana. Eh.
We, ehe.
Alafu sana anategemea wewe umemuundia, umebuy material,
Hiyo ndio hesabu napiga bana.
Eh.
unakula na utakula aje, utasurvive aje.
Nalipa aje nyumba?
Lakini kazi iko na kazi tunafanya.
Mhm. Nachapa kazi kuchapa.
Bana jo.
Kazi tunachapa vilivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
So hii kazi challenge yake tena ingine ni kuna customer labda anaweza kuwa na nini, anataka kufanyiwa hivi, na wewe vile anataka umfanyie, wewe huna hiyo uwezo.
Yeah. Eh. Eh. Mhm.
Haiwezekani.
Yaani haiwezekani. Kuna vitu zingine tunasema haiwezekani.
Hatuwezi shona kwa mbao.
Hatuwezi fanya kitu inaitwa mshindikano.
Eh.
Mhm.
Yaani dodol. Dodol ina maana mshindikano, hatuwezi fanya vitu zimeshindikana.
Si ati nini?
Hata kupeleka mgonjwa hospitali, kuna mwenye huwa anakufa, anakuambia hiyo imeshindikana.
Mhm.
I see.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Lakini hizo ni baadhi ya changamoto, challenge tuko nazo mingi pia.
Ehe.
Kwa sababu bado ni mtaa, mvua, hatuna
Eh.
Bana.
support.
Hamna support ambayo hapa wakati kunanyesha
Bana.
Hatuna support. Umeona kama saa hii tuko nje, tuko kwa barabara.
mnanyeshewa. Eh.
Mvua
Eh.
Mvua ikinyesha
ikinyesha tuanze kufunika viatu.
Mhm.
inabidi tung'ang'ane vile tunaweza tufunike hizi viatu za wase ndio wakujie.
Eh.
Unaona? Na kufika kuwa na hizi viatu mingi hivi bado ni kazi.
Ehe. Eh, bado ni kazi kabisa.
Ukiona ni kazi.
Ni kazi kuliko kwenda kushika watu huko na kuwapiga na kuwanyang'anya.
Bana.
Kama saizi unaona kama vijana wengi wanajipata kwa mambo si poa.
Mm.
Yaani na kazi ziko kama hii ni kazi ambayo inaweza ikawalipia mpaka bills zenu, si ni kweli?
Bana.
Eh, ukijituma tu kabisa unapata inawalipia bills.
Juu umeona for example kama tuseme kama shule kama ya Ndarua.
Eh. Ehe.
Umeona Ndarua?
Eh.
Shule kama Ndarua, Kawangware nini, umeona?
Mhm.
Hizi mashule za Dagoretti.
Ehe.
Unaweza pata kama principal amesemaje, hizi wanafunzi leo ni siku ya kushonewa viatu.
Eh. Ehe.
Umeona?
Bana.
Hiyo ni support cause sasa hizo viatu zao za shule kuna wale wanachezanga nazo boli, wanacheza nazo game, unapata zinabambuka na wako chuo.
Mm. Ehe. Mm. Eh.
Hawajapewa off ya kwenda nao home ndio waundie.
Eh. Mm.
Wanaweza tuita huko kwa mashule bado, hatuwezi kosana bei, alafu tunawarekebishia tukiwa tu huko bado, umeona?
Ehe. Eh.
So inakuwa biashara, unaona?
Okay. Mm. Mm.
Ndio hata sisi tusikuwe na ile time ya kwenda kwa Pigana ngeta, sijui ati nini.
Mentality. Ni ukweli.
Sisi
Eh.
Waso.
tunasemanga kujituma siku zote.
Siku zote ama siku zombo.
Yo.
Na mnawezaje kumanage kufanya usanii wenyu na pia manage kufanya hii kazi? Mnajiplan aje?
So kumanage, ndio maana kumanage kufanya kazi na kufanya usanii.
Yaani mna managingi aje zote mbili? Mm. Na kufanya usanii, eh.
Unajua usanii kitu ya kwa usanii ni platform.
Mm. Ehe.
Na usanii kwa saa hii mimi usanii wangu mahali niko, mimi ni msanii najulikana, watu wananijua kama Bad PG.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini so kitu moja ni show napiganga, lakini unapata umeitwa show, umepiga show lakini show yenyewe wasee wamebambika, lakini wewe mwenyewe umekuja home unalala njaa.
Yeah. Ehe. Ehe. Eh. Mhm. Yeah.
Umeona? So inabidi ni aje nikitoka huko show at least nikuje hapa hivi nishone
Mm. Mhm. Tena
Unamanga fiti.
shone.
Juu hadi watu wa mtaani wakisikia ati umeenda show.
eh.
Ay, ay, ay.
Aki ana expect unarudi na do
Wanajua umeenda umekuja na do.
Eh.
mob na
Do mingi, jenea walikuona kwa TV wakaona umepiga show moja kali.
wakajua umekafunga,
Wakajua huyu msee amepiga show moja kali
Kuna madu.
uko na pesa, eh.
ako na pesa. Ukikuja mtaa unajua hivyo, lakini kumbe wale wabamba wakafurahia, lakini wametoka bu.
Mhm. Poa sana.
So sometimes unapata ni aje tuko na hiyo challenge, hiyo changamoto upande ya usanii na kazi.
Mm. Eh, kabisa. Mm. Mm.
So hii kazi ndio inaziba.
Kabisa. Eh. Na mimi wacha niwaambie, naona mnafanya kitu ya maana sana sana, kwa sababu pia saa ingine hata hizo usanii tumesema ni platform. By the way ni platform juu sababu kuna show ambao utaenda na labda haitalipa vile ulikuwa unatarajia. Alafu sasa hebu imagine vile wasee wanawachukulia hapo hivyo nje, huyu msanii ako na doo nini, juu umeonekana kwa TV ama umesikikana kwa redio. Kwa hivyo ndio uweze kuonyeshana kabisa unajiweza, lazima ujitume kwa kazi tofauti tofauti, si ndio?
Mm.
Yeah.
Gig economy.
Yaani ujenge economy. Mm.
So mimi naweza sema kitu kama hii usanii ni sisi ndio viongozi wa kesho.
Mm. Kabisa.
Na sisi tukiwa kama vijana, sisi tunajituma na hii tukijua ni aje at least wacha niende pale.
Eh. Eh. Mm.
Lakini kitu kile wacha tuende pale tujaribu tupate at least za siku zile ndogo ndogo za sabuni nini.
Mhm. Eh. Mhm.
Ndio hata nikikuja niwapigie show, msiseme ati ule msanii ameparara.
Ehe. Laki. Eh.
Ati yeye viatu yake ilikuwa inakaa sijui aje.
Lazima pia ushine shine.
Enyewe mimi nafanyanga kazi ya viatu. Ndio maana so ukiniona pale yenyewe bana jo, hiyo siku nimekuja, inaweza kuwa show iko, nimetoka kwa kazi nimekuja mbio, nikuje niwaperformie.
Eh. Kabisa. Mm. Yeah. Na hapo ndipo God anaingilianga.
Mm.
Unapata hata ukiona wasanii wakubwa wakubwa, si ati wengine walianzia tu huko juu, walianzia huku chini sana.
Si ndio?
Kama ni walianza tu kujituma tu huku chini, wengine hata stori yao ni ya huzuni, hata yaani ni moja ukisikia unasema yenyewe hata wewe uko afadhali.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo wenyewe mi nimefurahi sana, nimefurahi sana na yaani muna encourage vijana pia wengine pale nje wajitume, si ndio?
Yeah. Si tukiwa hii mtaa mimi naambia vijana bana jo mjitume.
Eh. Mm.
Kama uko na ka hustle, jitume na wewe hustling yako.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hakuna, alafu ujue wewe ndio wewe.
Mm.
Hakuna ati kitu ati mtu ameni advise nifanye kitu hii na hii na hii na hii.
Ah ah.
Wewe jiite meeting.
Eh.
Jiulize maswali kuhusu life yako.
Maswali.
Cause hata ukiingia kwa street tunaenda unapigia wasee ngeta nini nini nini.
Mm. Eh.
Mwisho kuna siku kinakurambanga, ukweli ama uongo.
Si ndio? Ukweli.
So hiyo siku kikikuramba, wewe
Bana parara.
Mhm.
unajua aje kimekuramba, nakwambia utajaribu uite mama hata kuja. So ndio maana sisi tunaona aje, at least
Mm-mm.
Saka kazi ni kazi bana.
tutulie hapa.
Mm.
At least tutulie hapa. Alafu bado tunaomba support yenu sana sana.
Support bana,
Mhm.
Support bana aje juu hii business ya kuwa kubwa hata nyinyi mshtuke kwanza mkitusupport.
support. Kwanza hii
Umeona?
Isa.
location.
Mhm.
Inaweza
Mwecheche ni vile tu yani them situational things na bado reality na nini kuna vile hazipatani reality na kwa na nini na dream kuna vile bado, lakini you must have vision.
Mhm. Mm. Yeah. Eh.
Lazima ukuwe na vision hata kama haifiki hivyo, unakuwa tu na vision bazee.
Mm.
Alafu Mungu mbele siku zote.
Mungu mbele.
Saja siku zote cause hakuna kazi inakosanga Mungu. Ukisema unafanya Emmanuel utaanguka. Hata mimi singekuwa na hizi viatu zote hapa, ati nimeunda hii, ati naunda hii, unaona?
Mm.
So na unaona vile unabarikiwa na gari moja, mimi naombanga nibarikiwe na gari 10.
Mm.
So nikiona hata niko na viatu mingi, najua niko na magari mingi.
Mhm.
So ni aje watu wajitume bana jo.
Yes.